Mtazamaji wa Hazina TV, karibu katika kipindi maalum ambapo hii leo niko jijini Arusha, ambapo Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa wahasibu wa nchi za Afrika unaotarajia kufanyika mwezi Disemba mwaka huu, na nimebahatika basi kukutana na kufanya mazungumzo hapa katika studio hizi za Hazina TV hapa Arusha na mkurugenzi mkuu wa kituo cha kimataifa cha mikutano AICC Arusha, ambapo tutazungumza mawili matatu juu ya maandalizi ya mkutano huu. Karibu sana katika kipindi hiki maalum, Christine Mwakatobe.
Asante, nashukuru.
Wahasibu wa Afrika karibu nchi 55 wanakuja hapa Arusha, lakini wewe ndiye mwenyeji wao, kwa maana ya kwamba kwa niaba ya serikali unawahost hao au unawakaribisha na kuwapa ukarimu. Hivi tuambie huu mkutano na uchukuliaje, lakini nyinyi maandalizi yenu yakoje?
Okay. Cha kwanza niseme sisi kama AICC management na staff wote hata na wadau tumejipanga vyema kabisa kuhakikisha kwamba ugeni unapokuja Disemba, kwanza tuupokee kwa shamra shamra. Ni ugeni mkubwa, nimeambiwa ni karibu wahasibu zaidi ya 2,000 ambao watakuja hapa kutumia kumbi zetu hapa AICC. Kwa hiyo ni idadi kubwa, lakini vile vile ni fursa kwetu sisi. Fursa kivipi? Cha kwanza ni fursa ya kujitangaza kama nchi kupitia kumbi zetu za AICC. Na hiyo ni kwanza tunapotoa zile huduma, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunatoa huduma za kimataifa, 5-star service kwa hawa wageni wetu, lakini lazima tuhakikishe kwamba kumbi zetu zimekaa vizuri ili kila kitu kiende vizuri kwenye ule mkutano. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, tunaamini kwamba ugeni huu utakapokuja hapa Arusha kutakuwa kuna mambo mengi, watu wengi watafaidika. Apart kumbi za mikutano sisi wana AICC, lakini naamini ukujio hau ugeni mkubwa mpaka mama mboga mboga sokoni atafaidika. Tour operators watakaopeleka porini, taasisi mbalimbali za serikali, yani kila mtu atafaidika. Kwa hiyo hii inaenda kuchochea pakubwa uchumi wa Arusha katika kipindi hicho ambapo wageni wetu watakuwa mahali hapa. Kikubwa ni kuhakikisha ni kwamba wakiondoka hapa waondoke na impression nzuri ya Tanzania. Kama mnavyofahamu nchi yetu hii, Mheshimiwa Rais amefanya kazi yake kubwa sana. Kama nilivyozungumza awali, yeye ni mwanadiplomasia namba 1 na ameitangaza Tanzania kimataifa, na kama unavyojionea sasa hivi diplomasia ya mikutano imekuwa kubwa. AICC tuna mikutano mingi hapa AICC pamoja na ukumbi wetu wa JNICC pale Dar es Salaam, lakini vile vile tunaona uwekezaji nao unaongezeka kwa kasi, tunaona watalii wanaendelea kumiminika, na product nyingine ya huu mkutano ni utalii, maana sisi tunajiita conference tourism. Kwa maana wakitoka hapa watafanya mkutano, lakini vivyo wataenda kutembelea vivutio vyetu. Kwa hiyo na sisi kama AICC tunachangia katika sekta ya utalii ya kuhakikisha kwamba wageni wetu wakitoka hapa basi wanaenda kutalii na wanajionea vivutio vyetu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa.
Umezungumzia jambo la Mheshimiwa Rais kuwa champion wa masuala haya ya utalii, hasa utalii wa kimataifa. Namna gani ninyi kama AICC mmenufaika na jinsi anavyoinadi nchi nje?
Ya AICC tumenufaika pakubwa sana kwa sasa hivi. Kama nilivyokuambia, mikutano ya kimataifa tunayo mingi. Kesho kutwa tu tarehe 3 mpaka tarehe 8 nadhani tuna mkutano wa Esperanto ambao utakuwa ni hawa wanajiita wanaoongea lugha ya Kiesperanto. Sio Kispanyola, hii ni Esperanto, ni lugha ambayo iko tofauti.
Okay.
Kwa wanafanya mkutano wao hapa, ni wageni zaidi ya 1,000 kutoka nchi mbalimbali duniani watakuwa hapa AICC. Na sio wanafanya tu mkutano, lakini vile vile ajenda yao kubwa ni mkutano kidogo, kwenda polini na kujivinjari, kwenda kuona vivutio. Ni part ya wao kufanya mkutano wa language, mambo yao wanao discuss, lakini vile vile ajenda yao kubwa ni kutembelea vivutio na kuwa familiarize na nchi yetu na kuona mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kama Tanzania.
Mwenyekiti wa hii association, huu umoja huu, anasema kuja kwao hapa ni kwamba Tanzania ni nchi ya mfano, ni nchi ya kipekee kabisa. Kuna amani hapa, wanajifunza juu ya mifumo ya fedha kwamba hapa watu wameendelea sana, wanataka kujifunza, lakini pia wanataka kutalii.
Wewe unaifahamu hii program, nini ambacho nyinyi mnafikiri kwamba kinaweza kikafanyika kuwafanya hawa wa impress zaidi na kuitangaza nje?
Mimi nadhani cha kwanza kabisa, najua serikali yetu ni serikali ya kimkakati. Wizara ya Fedha imefanya kazi kubwa kuweka hiyo mifumo. Najua kuna kuweka mifumo na kuna uendelezo wa hiyo. Nadhani pale kama nilikuwa namuelewa vile vile, je, tumejipanga vipi kuendelea huko mbele kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa namba moja kwenye maeneo hayo? Nadhani hapo serikali iko ngangari na itahakikisha kwamba Tanzania bado itaendelea kung'ara kupitia Wizara ya Fedha na kuweka mifumo stahiki ambayo itaendelea kufanya kazi na kuleta tija. Lakini sisi kama AICC, sisi hiyo kwetu ni fursa na kuona kwamba oh, kumbe Wizara ya Fedha wanafanya vizuri, basi na sisi vile vile tuwe mfano. Na sisi kwa nini tusiwe mfano kwenye sekta hii ya conference tourism au tunaita utalii wa mikutano? Na sisi tunaweza tukawa chachu, na sisi kumbe tunaweza jisogeza mbele, tuka push forward, tukawa na mikakati kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa namba moja katika hiyo sekta. Uwezo tunao, sapoti ya viongozi tunayo, Mheshimiwa Rais kashafanya kazi yake. Sasa sisi watendaji tupeleke na sisi huko. Kumbe yote yanawezekana tu, ni issue ni kujipanga.
Mtazamaji wa Hazina TV, tunaendelea na mjadala hapa na tunaelekea mwishoni, na nazungumza na mkurugenzi mkuu wa kituo cha mikutano cha kimataifa AICC Arusha hapa, ambapo mkutano kubwa kabisa wa wahasibu wakuu wa serikali karibu kutoka nchi 55 za Kiafrika watakuwa hapa Arusha na yeye atawapokea, atakuwa mwenyeji wao. Mmewaandalia nini Christine Mwakatobe hawa katika package yenu hiyo, hawa wageni watakao kuja zaidi ya 2000 kama ulivyosema mwanzo?
Yeah, kwa cha kwanza niseme kwamba unajua hospitality, ukarimu wa Kitanzania ni very unique na ni kitu ambacho kiko natural.
Ukarimu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia huo ukarimu, maanake nalo nao ni zao la utalii ambalo bado hatuja explore. Ni zao kabisa hili, maanake ni ukarimu wa Kitanzania ni wa tofauti, ukianzia kwenye chakula, mahanjimati, misosi yenyewe ya kweli ya Kitanzania. Unajua wali nyama, wali nyama kweli. Ndizi za Kinyakyusa zile ndizi kweli zina nyama.
Na ile nyama pori mtawapa
Yaani sasa huko hatutaenda zaidi, tutaangalia, lakini chakula cha kwanza wanasema a way through the heart is through the stomach. Wazungu wanasema hivyo. Kwa ukimpa mkarimia mtu ikiwa na maana yani ukitaka kukonga moyo wa mtu mpe chakula kizuri cha Kitanzania, kile cha machifu kile chakula kizuri cha Kitanzania ambacho tutawapa wageni wetu.
ikiwa na maana gani? Make sasa
Hiyo cha kwanza. Lakini wawekee kidogo na burudani, ngoma za kienyeji za Kitanzania, waserebuke, kama ni Kimasai waruke kidogo,
waserebuke. Msisahau kuwapa ndundu. Wewe unatoka kule Mbeya, ndundu ile vijiko vile unakuwa na ndundu ile inaitwa ndundu.
kama Kindengereko hivyo namna hiyo. Natamani wakija wapate ile feeling ya Kitanzania, yani wapate. Na nimesikia kwamba kutakuwa kuna ile siku ya kwanza ile welcome reception, ile cocktail, watu watavaa nguo za kikwao. Sasa naamini pale tutatafutana, watavaa nguo za kikwao, kila mtu za traditional, lakini pale nadhani mambo ya Kitanzania, ugali kidogo, maharage, sijui mboga za majani, sijui kisamvu, yani yale mambo yale.
Labda sisi pale tutakwazwa kidogo, bado hatujapata ile vazi la kitaifa, lakini kila mmoja atatokelezea, kama ni Kichaga, kama ni
Tutatoka nakwambia, hata kama ni kanga tutavaa, tutatoka nakwambia, itakuwa mtafutano hapo.
safi sana, safi sana, safi sana.
Amina. Yeah.
Hii imekaa vizuri. Wito wako sasa kwa wana Arusha?
Wito huko kwa Wanaarusha, jamani, tujipange. Navyosema tujipange, tujiandae. Kenye mahoteli huko jamani, msituangushe, tutoe huduma bora, na mimi nitakuja kuwatembelea huko kuhakikisha kwamba wageni wangu mimi wanaokuja hapa, kazi inayofanya na Mheshimiwa Rais ya kuleta mikutano Tanzania, ya kuipublicize Tanzania kimataifa, inazaa matunda. Na hii hospitality ikata cross kenye mahoteli huko jamani, kenye ma restaurant huko jamani, udokozi tukae pembeni huko, kenye ma restaurant, kenye coffee joints, kenye bars, all those areas ambazo zitatoa huduma kipindi hicho jamani, sio kipindi hicho, kipindi chote tuhakikishe kwamba wageni wetu wanakuwa salama. Kingine ambacho inabidi tujue kwamba usalama ni namba moja kwa wageni wetu. Wageni wetu wakiwa salama, kama tunavyojivunia nchi yetu ya amani, basi tutasonga mbele na tutakuwa tumetoa mchango mkubwa sana kwa serikali kuisapoti kwa juhudi ambazo wanazifanya. Baada ya kusema machache, basi mimi niwashukuru na nawakaribisha sana Arusha, ndugu zangu, njooni tujimwage. Kikubwa zaidi AICC tumekuja kivingine.
Bila shaka na wale wadudu wale wa Paul Makonda, mkuu wa mkoa Watashiriki kabisa kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani, utulivu na kila kitu hapa Arusha, ili wageni wetu waweze kufurahia mandhari, lakini pia ukarimu kama ulivyosema, lakini pia namna nyinyi mlivyoandaa packages zenu hapa kuhakikisha kwamba wageni wanafurahi, wanaondoka wakiwa na mioyo safi. Bila shaka atagundua kwamba mlima Kilimanjaro uko Tanzania, mbuga ya Serengeti, ile maajabu ya Afrika yale saba yale iko Tanzania.
Huko Tanzania.
Basi mimi nakutakieni kila laheri. Naitwa Ben Mwaipaja, ni mwandaaji na mtayarishaji wa kipindi hiki Hazina TV, na leo tulikuwa Arusha hapa tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa kituo cha kimataifa cha mikutano AICC hapa Arusha.
Asante, nashukuru sana.
Na kushukuru sana kwa muda wako na kwa mahojiano haya mazuri.
Asante. Asante, asante.
Nikutakie kila laheri hadi wakati mwingine, mara nyingine.
Asante, nashukuru sana.
Mimi ni Ben Mwaipaja, bye bye.